Karibu sana mtazamaji wa Adventure247 TV, kijiweni, sehemu ambapo tunakutana mimi pamoja na mashabiki wananzengwe kuweza kupiga stori za kimichezo. Stori za kuhusu michezo ndizo zinapatikana kijiweni. Nikute nami nikukute, tukutane Instagram, tabule kama mkemia_tza. Ni follow nami nitakufollow back. Twenzetu kijiweni ukasikie madini ya wananzengwe, ukasikie kokolo za wananzengwe wakiweza kuzungumza la kimichezo tu. Mada za mpira ndo zinakuwa zinatawala kwa muda mrefu zaidi. Nami ni captain ambaye nimepewa beji ya kuzungumza nao au kutuliza pande zote ambazo zinakuwa zikikinzana. Twenzetu kijiweni, uone kwa shuhudia ni kitu gani ambacho tunaenda kuzungumzia leo. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Na kama ilivyo ada ya Kijiwe Zengwe, tunapita katika kila sehemu ndani ya Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam. Lakini leo tumepata bahati ya kupita katika maeneo ya Tandale Uzuri kuja kuzungumza na wananzengwe. Kama unavyoona hapo nyuma yangu, tayari wako tayari na wananisubiri Captain Fantastic kwenda kuzungumza nao. Usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile usahau kupita katika kurasa wetu wa YouTube, tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kujua, ili kuweza kupata notification zote ambazo zinawekwa ndani ya Adventure247 TV. Unajua leo tuko wapi? Kama nilivyokujuza awali, tuko Tandale Uzuri na tunakuja kuzungumza pamoja na wadau. Mimi pamoja na wadau ndo dam dam kabisa, na lengo letu kubwa ni kuzungumza yale ya kimichezo tu. Twenzetu kijiweni ukajue ni kitu gani ambacho tunaenda kuzungumza leo. Niko na wadau. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Na hatimaye tuko kijiweni sasa. Kama unavyoona hapa niko pamoja na wadau wananzengwe, tumekuja kupiga story za kimichezo kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tuko maeneo ya Tandale Uzuri, na kama kawaida ya Kijiwe Zengwe, Zengwe lazima lipatikane. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usisahau kupita katika kurasa yetu wa YouTube, tutatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa na Adventure247 TV. Na mada ambayo tuko mezani nayo leo ni kuhusiana na swala zima la mashabiki wa Simba pamoja na Yanga ambao ni majanti wa Tanzania hii au timu kubwa hapa Tanzania, kutoka katika utani hatimaye kwenda katika uhasama. Na juzi tumeshuhudia makonde yakirushwa kutoka mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Ni kitu gani ambacho kinasababisha? Ni ujuaji mwingi wa mashabiki au kukua kwa ligi yetu au kukua kwa hizi timu zetu mbili za Simba na Yanga ndio kinasababisha matokeo haya yaweze kutokana na vipigo hivi viweze kupatikana katika kiwanja. Niko na mashabiki hapa wa Simba pamoja na Yanga, wao wataweza kutoa nyongo zao, ni kiasi gani ambacho wao wanafikiria ni kitu gani ambacho kinasababisha vitu kama hivi viweze kutokea. Nitaanza na shabiki ambaye kidogo anaweza kawa amepata maumivu kutokana na janga ambalo limetokea katika kiwanja. Mambo vipi mzee?
Aisee, poa, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ndio.
Bwana, mbona kama unazungumza kinyonge vile, ndio kama tuseme umetawaliwa sana kwenye upande wa kiwanja?
Hapana, si unajua. Yeah.
Labda tukutambue kwa majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Juma Kalenzo.
Unazungumziaje hii mada ambayo tumeweka mezani kuhusiana na swala zima la mashabiki wa Yanga kuonekana kushindwa sasa katika utani na hatimaye kwenda katika uhasama? Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha mashabiki hawa kuweza kutwangana au tuseme nyinyi mashabiki kuweza kutwangana katika viwanja, na kipindi kile tunafahamu kwamba Simba na Yanga ni watani na mahasama kama tunavyoona sasa hivi?
Mimi naona ni nyakati tu, na pia kinachoendelea ni kwamba ustaarabu ule ambao ulikuwa umezoeleka sasa hivi kama unafutika, na wanaojaribu kuufuta ni upande wa Yanga, kitendo kinachopelekea sasa yani kusio na ile haiba tena ya ushabiki na upenzi kwamba hawa ni watani wetu na sisi ni watani wao, kwamba tunaweza tukakaa tukataniana na mwisho wa siku mambo yakaisha kama ambavyo imekuwa ni desturi. Kwa hiyo mimi naona kwa upande wangu jambo linalopelekea hayo ni yale majigambo ambayo pengine yanapita mipaka na vitu kama hivyo.
Lakini inaonekana Simba kama ndo watu ambao wana majigambo sana, na inafikia hatua sasa mashabiki wa Yanga wanashindwa kuvumilia na hatimaye wanaona sasa kitu ambacho wanachofanya ni sahihi sana kwa wakati huu.
Sasa nani, unajua kizuri si unajua kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Yaani kwa sasa hivi huwezi pinga kwamba Simba ndo timu bora Tanzania. Na watani wetu tunajua kabisa Kama ambavyo kuna kipindi wenyewe walikuwaga bora. Yeah, haikuwa sawa kwamba mimi nikimuona mtu wa Yanga kwa wakati ule ilikuwa kwangu ni ngumu kwa sababu unakereka, lakini haikufikia ambavyo imekuwa sasa hivi kwamba mtu akiona tu mtu amevaa jezi ya Simba, yani anachukia kabisa, kitendo ambacho akiletu ujamaa ambao ulikuwepo tokea mwanzo.
Unakerwa. Wewe unatoa neno gani kwa mashabiki wa Yanga sasa hivi au kwa wapenzi wa Simba wanaokutazama sasa hivi?
Mimi wapenzi wa Simba uzi ni ule ule. Sisi ni wakali, sisi ni wababe, yani sisi tuna kila kitu kwa wakati huu hapa.
Wababe zaka tu mnapigwa.
Yeah. Ubabe sio kupigana. Yeah, ubabe sisi tunaongelea mambo yale ya furaha. Ushanielewa eh? Kama mimi na furaha wewe unachukia kwa nini?
Bwana, unasikia tambo za mshikaji wako hapo anavumwaga cheche, anasema kwamba wao ni wababe, wao ni bora, wao wanapendeza.
Sikia.
Wewe kwa upande wako, kitendo cha mashabiki wa Yanga wenzako kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba, wewe kitendo unakionaje? Kwanza ujitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Kasim Idi. Kitendo kinachoendelea kikweli sio kizuri, lakini vile vile inatokana kutokana na baadhi ya viongozi, maneno ambayo huwa wanasema kwa mashabiki wao kuwapa motisha kubwa. Mfano kama Yanga sasa hivi wanapitia katika hali ambayo sio nzuri kimtindo, au sio? Na Simba sasa hivi kiuhalisia wamenyooka, wako vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kama wa Simba wanavyoenda katika mechi za Yanga wanakuwa sio wastaarabu. Hilo la kwanza.
Yaani ustaarabu upi? Kwa sababu
Yaani kwa sababu nakupa mfano, kuna baadhi ya mechi ambazo mashabiki wa Yanga wameenda kuangalia mechi za Simba, lakini unaona kama wametulia, hawana papara, au sio? Lakini kuna baadhi ya mechi ambazo mashabiki wa Simba pia wameenda katika mechi za Yanga, wametulia, hawana papara na hamna mtu aliyofanywa nini, aliyofanywa fujo, au sio? Lakini mpaka anapokuja kufanywa fujo, mimi nafikiri kuna jambo ambalo mtu labda ameongea neno baya linakuwa linawaudhi.
lakini huu ni kawaida ya utani. Utani ni uto, yani wewe huwezi kuongea neno zuri kwa mtani wako alafu ukategemea kwamba mtani wako atakasirika. Lazima uongee neno ambalo yeye mwenyewe litamkwaza ili uweze kuona sasa ule utani wake uko sehemu gani. Sasa nyinyi mnavyoambiwa utani mnaonekana ni wepesi sana kurusha.
Lakini sasa unajua inategemea na utani wa aina gani ambao unamtania mtu. Kuna utani mwingine kweli upo utani wa kawaida, tunataniana kwa sababu Yanga sasa hivi anafanya vibaya. Lakini kama wewe unavyoenda kwenye sherehe ya mtu, yeye ana sherehe yake ambapo Yanga anacheza mechi alafu na pale unamfanyia fujo, au sio? Ukiangalia kimtindo kama Yanga bado hajaanza kucheza vizuri, unakuwa unamkejeli. Vile unakuwa unamjaza mtu upepo, au sio?
Kwa hiyo nyinyi wewe unakiri kabisa kwamba timu yako kwa sasa hivi sio nzuri.
Bado haijawa nzuri kiuhalisia.
Ndio maana wao mashabiki wa Simba wanavyoingia katika viwanja kuja kuwashangilia timu pinzani ambao unacheza nayo, wewe unakereka.
Kimtindo hata kama ni shabiki wa Simba akiwa anacheza mechi Yanga, mashabiki wa Yanga akiwa wanamfanyia fujo, huwa wanakereka, au sio? Lakini sasa inategemea unamkera mtu katika aina gani.
Bwana, hao ni mashabiki ambao wametufungulia kipindi kwa muda huu. Niko na shabiki wa Simba, niko na shabiki wa Yanga, lakini vile vile niko na mashabiki wengine wengi sana hapa. Yako sasa.
Njema bwana.
Kwema kwema kabisa.
Safi kabisa.
Bila shaka ni shabiki wa Simba.
Ah, we Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Wananchi.
Shabiki wa Yanga Afrika, mmetupiwa lawama sana kuonekana kwamba kama wababe sana, mnaingia gym hivi, mnaweka vifua vizuri ili kwa sababu ya kuenda kuwapiga mashabiki wa Simba tu. Wewe swala unachukuliaje?
Kwanza si kweli kwamba tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuwapiga washabiki wa Simba, isipokuwa hii inatokea. Vitu vya namna hii kwenye mpira huwa vinajitokeza ni kutokana na msuguano tu mdogo wa hapa na pale kutokana na mambo ya mpira. Ikumbukwe ndugu yangu hapa alopita Bwana Juma alisema kwamba Yanga wakati wako kwenye form mpira ulikuwa unaangaliwa vizuri na hukuwa na tatizo lolote, lakini amesahau kwamba kulikuwa na matukio yalikuwa yanafanyika mpaka wenzetu walishawahi kuvunja mpaka viti, lakini baadaye hata wale wenye mpira wao wa Tanzania walichukulia fresh tu, yani waliflash yani. Kwa sababu gani? Ya kuzibeba Simba na Yanga. Umeona? Sasa hili la juzi kama nao wameliona na wameliona ni bonge la tatizo, nalo wa flash vile vile.
Kwa hiyo wewe unaona ni kitendo kizuri kwa mashabiki wenzio wa Yanga kufanya kitu?
Si kitendo kizuri, si kitendo kizuri. Lakini wale wenye mpira wao Tanzania wanaharibu.
Wanaharibu kivipi sasa wakati wao kama wao wamechukua jukumu la kuipeleka mechi kwenda
Watu wanafuata historia.
historia gani hiyo?
Unakumbuka zile ilipigwa kamba na moja kati ya forward wa Yanga, afu watu wakavunja viti.
Nani Amisambwe?
Yeah.
Sasa kuvunja viti sio sawa sawa na kumpiga.
Unakumbuka kwanza watu walivunja viti.
Mimi nakumbuka vizuri.
Baadaye kulikuwa na kitu gani kilichofanyika kama watu wa mpira wapo, yani wenye mpira hakuna faini iliyotoka, na kama ilitoka, ilitoka tu kimaneno, sisi tunajua haya mambo.
Pigwa faini. Wewe
Maneno tu, hakuna faini iliyotoka.
unaonaje timu yako sasa hivi?
Timu yangu nzuri. Muda tu mfupi tu, kama alivyosema kocha, miezi mitatu timu itakaa vizuri.
Muda gani sasa unaosubiriwa kwa sababu mechi 4 tayari?
Kwa hiyo nyinyi kutokaa vizuri kwa timu yenu inasababisha nyinyi kuweza kufanya vurugu katika viwanja.
Hapana, timu ni mpya inatengenezwa na hatufanyi vurugu kwa maana ya kusudi kama kusudi. Na haya mambo kwa mfano kama wale wa wenzangu na mimi ambao tuko siku nyingi mjini tunafuatilia vizuri mambo ya mpira, hivi vitu ni vya kawaida sana, isipokuwa tu kwa sasa hivi ukisasa umekuwa mwingi zaidi.
Kwa hiyo inafikia hatua kwa sasa watu wamesahau utani, wanaweka uhasama.
Yani ukisasa zaidi.
Bwana, kama ulivyomsikia hapa shabiki wa Yanga Afrika akijinasibu. Bwana, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama fresh.
Bwana, hili swala la kupigana pigana viwanjani, wewe kama mdau wa soka unalichukuliaje?
Mimi naona Yanga hajaelimika hata kidogo.
Yanga hajaelimika tena?
Bado, yani bado sio Yanga tunayojua sisi.
Wewe Yanga unaijua Yanga aina gani hiyo ambayo?
Mimi Yanga naijua tangia nimeitambua mpaka leo naona imebadilika, kwa sababu kianzia Simba Day mpaka leo bado maugomvi tu. Yaani kila mpira wao ni ugomvi tu. Kwa hiyo sio mpira tena, ni kama ngumi.
Sikiliza, sikiliza kwanza. Nyinyi kwenye mechi za Yanga mnaingia. Sawa bwana. Na mnapewa nafasi za kukaa katika viti vyao vya Yanga kwa hiyo kwenye mechi ya Yanga.
Nafasi
Lakini nyinyi mkipewa nafasi mnaonekana kama mnawakejeli wachezaji wa Yanga.
Sio hivyo, sio hivyo. Mimi tatizo nishalitambua, naona tatizo ni Morrison. Ni Morrison.
Tatizo ni Morrison. Morrison amefanya nini? Wewe mtuambie bwana.
Morrison kanyaga Simba tu. Hilo ndio limekuwa tatizo, yani timu imevurugika kabisa, hamna hata amani.
Morrison anawakera.
Anawakera, yani haswa anawakera.
Kwa hiyo inafikia hatua mpaka sasa wanaamua kurusha ngumi.
Amani hamna mpaka sasa hivi wanaposti yeye, wanamchukua Chama, Chama uwezo hawana mpaka yani mshahara wa Chama kwanza ulivyo. Wachezaji kama sita wanaweza kaondoka Yanga.
Waweza kuondoka Yanga.
Ndio wamchukue Chama.
Kwa hiyo ndio kinasababisha kwamba Yanga sasa ndio waanze kurusha ngumi sasa.
Baba na Haji Manara tena anaenda kuwakera. Ukiangalia maposti yake sasa hivi, yani Yanga wanakereka kabisa. Hata amani hamna.
Bwana Bwana kama unavyomsikia shabiki wa Simba akijimwambafai hivyo kwa namna yake, na kiasi kwamba anasema kwamba kitendo cha Bernard Morrison kuhamia Simba ndio kimewafanya mashabiki wa Yanga sasa hivi kuwa wababe sasa kila unapowagusa.
Hamna amani ndugu yangu.
Kia, si unajua Simba eh? Simba kuna wanaita pira biriani, pira sambusa, pira kisheti, pira sijui kachori, pira. Sasa tuna shida gani sisi?
Kwa hiyo nyinyi ngumi hamna.
Sisi burudani ngumi pira ngumi liko pale pale Jangwani pale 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 Jangwani pale.
Pira ngumi nyinyi hamna. Bwana, jamaa kama amemaliza hivyo wasema kwamba pira biliani, pira sambusa, pira kachori, pira cutlets, pira nini nyingine.
Pira sambusa hiyo anajua
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Umemuhusia sana kabisa kwamba Yanga mbovu sijui Yanga nini namna gani vipi?
Huyu chizi huyu.
Wewe unazungumzaje kwanza swala la kupigana viwanjani?
Sikiza nikwambia kitu kimoja. Wale mashabiki waliopigwa wale wawili wale. Wawili sijui yule mmoja anavaa kofia na mistari mistari yule.
Bigi.
Bigi yule. Kuna mechi ya kwanza kama unakumbuka wewe.
Hebu mwambie kwanza.
Ilikopo Yanga na Mtibwa kule kule. Mpaka dakika 85 Yanga bila bila na Mtibwa. Sawa? Alafu wale majamaa wale wamekaa kule juu wanafanya hivi, shangilieni, shangilieni. Sasa watu subiri basi kwanza.
Sasa ile sio raha ya mpira.
Subiri kwanza.
Raha ya mpira ni burudani, kushangilia. Umefungwa au hujafungwa, hiyo ni kwenye swala la mpira inatokea hivyo. Yanga ngoja, mimi siwezi kumshabikia Yanga wala siwezi kumpenda Yanga.
Subiri basi kwanza. Sasa mimi nitashabikia Simba.
Msikilize kwanza wewe.
Nisikilize kwanza mimi. Zile dakika zilivyofika pale kwa au mpaka sasa hivi hapa off time bila bila hapa atakuwa ndo yale yale. Ndo watu wakaenda kwa hapa kichapo.
Kwa hiyo ni kwa sababu alikuwa, kwa sababu mlikuwa mnaona ngoma Suluhu mkaenda kuwapiga.
Yaani kwa siku bado unajua wale kama wamekuja kutuangia tu kwa sababu mechi ya kwanza vile vile.
Sio kutuangia.
Visubiri basi kwanza. Wewe mechi ya kwanza mnatoa na watu sare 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 vile vile. Alafu mechi ya pili wale wale walikuja mara kwanza wamekuja tena wanaendelea kufanya mambo yale, nyinyi mnawafanyaje? Kwanza nataka niulize kitu. Unaona yule Bigi na wenzao wanaishi wapi? Morogoro au Dar es Salaam?
Wale hebu wewe.
Wana shida.
Wanaishi Dar. Pale kwa wanacheza Yanga na nani?
Na Mtibwa.
Yanga na Mtibwa. Wale wameingia wanashabikia timu gani?
Mtibwa.
Mtibwa ambao umevaa jezi ya Simba.
Kwani kujua jezi ya Simba, kwani mimi sinaweza nikavaa jezi ya Simba?
Kwanza niulize kwa wale jamaa wanaga kazi za kufanya. Kwa sababu kupigwa ujue mtu ajitakia mwenyewe ujue.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba wale wajitakia wenyewe kupigwa.
Wamefuata nini kule kama usongekata nyumbani kwao?
Si wao si washabiki wa mpira.
Kwani si burudani?
Utoke Dar es Salaam hadi Morogoro baba, kilomita ngapi hizo?
Brother. Mpira si burudani.
Burudani sawa, kwani TV hamna? Azam TV wamekuwa wafanya nini?
TV, kwani lazima akaangalia kwenye TV?
Huyu vipi huyu?
Kama mimi nina pesa yangu naenda nikatumia Morogoro.
Una kazi ya kufanya?
Silikuwa sina kazi ya kufanya kana Morogoro.
Una kazi ya kufanya vipi?
Unajua sikia. Mimi hapa sasa nataka niweke sawa. Sasa hivi nataka niweke sawa. Wewe ni shabiki wa Yanga.
Mimi ya Yanga ndio.
Huyu Simba Sports Club.
Huyo Simba mdomo, mikia mdomo.
Sawa. Huyu Simba.
Sasa hao Utopolo FC. Vyura wanacheza pale pale Jangwani pale.
Hana lolote.
Blaza pale Jangwani ikifika mwezi wa tatu panajaa maji.
Tuweke sawa. Wewe swala la mashabiki mashabiki kupigana viwanjani, wewe unaona ni sawa sio sawa?
Kusema kweli sio sawa.
Wewe kwa hiyo kwa afya ya Tanzania, kwa afya ya mpira wetu wa Tanzania, wewe unaona ni kitu gani kifanyike sasa?
Sio sawa.
Mimi nachoomba, yani kama mechi ya Yanga ikichezwa sawa, Maafanda wajai sana wengi kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu Yanga sasa hivi wana hasira. Kwa sababu gani?
Waweza kawa
Wanaweza kumuua mtu bure uwanjani mule tukafungiwa kabisa. Yaani mechi inacheza ingii mtu. Kwa hiyo tunachowaomba yani serikali kama vipi wanapokaa mashabiki wa Yanga wengi umo umo ndani. Yaani hiyo sehemu hiyo wajazwe polisi wengi hata wanapokaa wachezaji wa Yanga hapa hapa pembeni hapa. Na hawa mikia midomo kwa sababu mtu umemkata mwili mzima umemwacha kichwa ujue afu kaachama hivi. Asa pale hauwezi yani hata kama ukiingiza mkono kutafuna hata kikutafuna vitu vinaenda wapi? Sawa. Kwa hiyo waambie wao wapunguze midomo kwenye mechi za watu.
Wewe una kwa afya ya mpira wetu wa Tanzania una kitendo hiki unakikemea vipi?
Mimi binafsi ninachokisema kwa swala la mpira wa Simba na Yanga, inabidi TFF wenyewe wajiangalie, kwa sababu uongozi wa TFF pia wana makosa, kwa sababu Yanga yule mshabiki wa kwanza alivyovamiwa hawakuzungumza wala hawakukemea chochote, walikaa kimya. Ila nashukuru Yanga kwa sababu uongozi wa Yanga nao pia walijitahidi kukemea, wakalaani, wakaomba Simba msamaha. Lakini pia imejirudia, ina maana kwa sababu TFF hawakuzungumza chochote, mashabiki wa Yanga wakaona ni kawaida tu kuwapiga washabiki wa Simba. Sasa itafika mahali huu uhasama utaendelea, mwisho wa siku atakuja kufa mtu uwanjani.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sio kama labda mashabiki wa Yanga tumeona la kuwapiga wa mashabiki wa Simba. Tatizo wao wanapokuwa jamaa wana mdomo sana. Afu ujue mtu anapoenda kuangalia mpira kuna wengine wana hasira. Mtu anavumilia, mwisho siku anachoka. Sawa, hivyo kama mimi ananikera, nimemvumilia nimechoka nataka nimfanyie. Ili mradi nitoe hasira zangu, nitoe hasira zangu.
Unatakiwa mtoe ile eneo.
So mimi naondoke nimbamize ili yani hasira zangu ziishe.
Ili sasa uone unavunja sheria.
Bwana, kama unavyoona hapa mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, hao ndio mambo yanatokea katika viwanja, na mwisho wa siku mashabiki kuweza kushikana na mashabiki kuweza kufanyana vitu ambavyo si vya kiungwana katika viwanja. Na umeweza kuwasikia vizuri hapa wenyewe tu wawili, umeona jinsi gani ambavyo wameweza kuongea na kuweza kubishana kwa namna yake. Sasa sijui wanapokutana katika viwanja kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Mfano mzuri umeuona hapa wenyewe wawili tu, kitu gani ambacho kimeendelea. Captain Fantastic nimeweza kuwatuliza na nimeweza kupata mwafaka mkubwa kabisa, na mwisho wa siku wameweza kuelewana. Kwa muda huu tuende kwa Umi Suleiman kwenye Kweli za Soka, na hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic.
Mambo ni mengi ila muda ni mchache. Ningepata bahati ya kukutana na wahenga, ningepiga magoti na kuwavisha taji la umaridadi kwa kutumia misemo ya Kiswahili kufunza jamii na kuifanya iishi miaka mingi bila kujali ni watu aina gani ambao watakuja kutumia. Sitaki kuamini huu msemo wa mambo ni mengi ila muda ni mchache. Kuna muhenga hapo awali aliusema, ila kutokana na kutuachia kipaji hicho tumejikuta vijana wa kileo tukizalisha misemo hii kila itwapo leo. Kijiweni leo tunamwangalia gwiji ambaye alikuwa na utawala mkubwa sana kwenye medani za soka na kufanya mambo makubwa, na alitamani kuendelea na kufanya mambo mengine makubwa, lakini muda haukuwa rafiki kwake, kwani umri wake ulimnyima uhuru wa kujimwamba fai na kuonyesha kile kitu ambacho amebakisha kwenye hazina yake ya ualimu. Mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 1941 katika jiji la Glasgow nchini Scotland alizaliwa mwanaume ajulikanaye kama Alexander Chapman Ferguson maarufu kwa jina la Fergie, kwa baba ajulikanaye kwa jina la Alexander Beaton Ferguson na mama Elizabeth Hardy. Gwiji huyu alianza kibarua chake cha ualimu katika timu za nchini kwao Scotland kwa kuvifundisha vilabu kadhaa mnamo mwaka 1974, lakini kama aliandikwa kuja kuwa kocha mkubwa sana duniani na kipenzi cha mashabiki wa mashetani wekundu kwa jiji la Manchester. Tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 1986 alitoka Scotland na kujiunga na vigogo hao wa ligi ya Uingereza. Manchester United ilipokea huduma ya mwanaume huyu wa Kiscotland kuanzia mwaka huo mpaka alipokuja kumaliza kazi yake mwaka 2013. Na akiwa na mashetani hao alichukua vikombe vingi sana na alikuwa na utawala wa pekee yake. Unaweza sema ni baba ambaye anaishi na vijana wake kwenye hekalu la kifalme. Alitamka na wachezaji wake walitekeleza. Leo hii ukienda uwanja wa Manchester United ujulikanao kama Old Trafford, juu ya paa la kiwanja upande mmoja kuna jina la mwanamume huyu tena likitanguliwa na neno Sir. Inaonyesha ni jinsi gani alikuwa ni mtu wa muhimu katika timu hiyo. Kwa sasa yupo kama mmoja wa washauri wakuu ndani ya timu hiyo ambayo ni kipenzi cha malkia wa Uingereza, na mashabiki wa timu hiyo wanatamani kuona utawala wake ukirudi kama zamani, lakini muda sio rafiki kwake tena. Kama wasemavyo wahenga, kilicho kitamu hakikawii kwisha.
Amini ya kwamba nyinyi wahenga mna sehemu ya pekee yenu mbinguni. Kwa hii misemo yenu hakika kuna kitu nimejifunza. Kweli za soka na Umi Suleiman.
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana.
Umeweka nini?
Bantu Spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia. Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla mapumziko mpata kumsikia Umi Suleiman kwenye Kweli za Soka. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Adventure247 TV na hiki ni Kijiwe Zengwe. Na kwa muda huu twende kwenye benchi la ufundi. Unafahamu katika benchi la ufundi leo tuko na nani? Ni muda wako sasa kuweza kutegea sikio na kutazama katika benchi la ufundi leo tuko na nani? Hiki ni Kijiwe Zengwe nami ni Captain Fantastic. Na leo tuko maeneo ya Tandale Uzuri.
Kwanza tukiwa tunazungumzia hivi vitendo ambavyo vinaendelea viwanjani, nazungumzia kwa upande wa Simba pamoja na Yanga, ndio team giant ambapo hapa nchini kwetu Tanzania, timu ambazo zimeanza kwa muda mrefu tangu miaka ya 1935, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa, na 36 kwa upande wa Simba Sports Club, ndo kipindi ambapo vilikuwa hivi vilabu vimeanzishwa. Sasa hivi vilabu vinaonekana ni vikongwe, pia ni vilabu vikubwa, vimekuwa na utani kwa muda mrefu na wanasema ni watani wa jadi na sio wapinzani. Sasa ukiangalia kwa kipindi cha nyuma, napo pia matukio ya utani wa jadi ulikuwepo kama ambavyo upo sasa hivi, ila kinachoonekana kwa sasa hivi kwamba kama kumekuwa na sintofahamu, wanafikia hatua mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki kurushiana ngumi, baadhi ya mashabiki kuzozana, yani inakuwa sio tena fair play na inakuwa sio tena football jinsi ambavyo inakuwa inahitaji. Tunafahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair, ni mchezo wa kufurahi. Ndio maana hata ndani ya uwanja tunaona baadhi ya wachezaji wakiwa wanakwaruzana, mchezaji huyu amemchezea rafu mchezaji huyu, ila baada ya mpira kumalizika wanapeana mikono na mambo yanaendelea, wanakutana sehemu zao hizo za viwanja vingine na kupeana fair kama kawaida. Ila kwa upande sasa narudi kwa mashabiki. Unajua mashabiki kila mtu anakuwa anachukulia situation kwa jinsi the way yeye ambavyo anakuwa anajichukulia. Unajua kuna muda fulani mpira ni mchezo wa kuumiza sana, ni mchezo ambao unachukiza sana. Sir Alex Ferguson, mwalimu wa Manchester United wa zamani, alishawahi kuzungumza kwamba football ni mchezo ambao unaweza kukufanya ukachukua hali yoyote ile ya either ukiamua kitu kwa hasira unaweza kufanya kitu chochote kile ambacho kwako kinaweza kuwa kibaya. Alishawahi kunukuliwa kwamba kwenye autograph yake ambayo ameiandika kwamba kutokana na hasira zake ilipelekea hata ampige David Beckham kiatu cha usoni kutokana tu na vitu ambavyo havikuweza kumfurahisha.
Mambo, heshima yako kwa bibi mkubwa.
Poa. Marahaba.
Salama salama kabisa. Sasa mimi nataka kuna kitu moja nataka uniambie hapa, sijui kimenikwa, sijui kimekaa vibaya.
Kama kawaida. Kitu gani?
Hivi mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama?
Mtoto wa ng'ombe?
Anaitwa ndama.
Ndama.
Mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Si mbuzi?
Mtoto wa mbuzi anaitwa mbuzi hivyo hivyo.
Eh.
So ndama naye.
Ah ah, hawezi kuwa ndama.
Anaitwa mbuzi.
Eh.
Kwa hiyo tumuite mbuzi.
Mbuzi japo sasa unafikiri baba kama baba na baba mdogo sasa atakuwa baba.
Ba mdogo.
Eh.
Anaitwa ba mdogo.
Ndiyo.
Sio baba, ba mdogo.
Atakuwa baba ni baba yako mzazi ni baba. Na akiwa na mdogo wake sasa.
Ba mdogo, ba mdogo. Ba mdogo. Kwa hiyo tumuita ba mdogo, sio baba.
Baba mdogo ni baba lakini si baba yako mdogo.
Sio baba. Kwa hiyo na mtoto wa mbuzi ndama.
Ah, hawezi kuwa ndama kwa sababu huyo ni mbuzi.
Mbuzi tu. Mbuzi tu. Bwana bi mkubwa kama alivyojelezea hapa kwamba mtoto wa mbuzi ni mbuzi tu na mtoto wa ndama, mtoto wa ng'ombe ni ndama.
Hiki ni Kijiwe Zengwe nami ni Captain Fantastic. Tuko maeneo ya Tandale Uzuri kuja kupiga story pamoja na wadau, na kama hivi mkubwa hapo umemuona nini, tukuja kupiga naye story fresh kama kawaida. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Kabisa kabisa.
Yaani dua nene, namshukuru Mwenyezi Mungu, napumua bila ushuru, Mungu hajaniumba kwa kunguru, ndio.
Eh bwana, mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama. Hivi mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama. Mtoto wa mbuzi? Unajua swala la ng'ombe, ng'ombe ana miguu miwili.
Mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Mtoto wa mbuzi? Mtoto wa mbuzi, mtoto wa mbuzi, mtoto wa mbuzi.
Mtoto wa mbuzi, mtoto wa mbuzi.
Kumbuki. Mtoto wa mbuzi mbuzi. Sikumbuki.
Mbuzi huyo huyo.
Mbuzi huyo huyo.
Sasa mbona mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama?
Wajua hayo majina sasa unavyosema kuku na kifaranga wote kuku wale wale, ila wanatofautiana umri.
Kwa mtoto wa mbuzi mbuzi. Kwa mtoto wa mbuzi mbuzi.
Mtoto wa mbuzi mbuzi tu.
Na mtoto wa ng'ombe mbuzi.
Mtoto wa ng'ombe? Mtoto wa ng'ombe ng'ombe.
Ah, ng'ombe.
Yaani wewe unajua kuna vitu vingine ukiforce. Yaani unajua duniani hapa kuna nchi kibao. Afu kila nchi ina rais, unajua eh? Lakini nchi moja tu ambayo haina rais, nchi kavu peke yake.
Shikavu.
Sasa kwa hiyo ukiforce sana kulazimisha vitu vingine hivi, sasa unalazimisha kwenye nchi kavu upige kampeni ya kuchagua rais wala waziri mkuu, kitu ambacho hakiwezekani.
Basi poa, ina mwanangu. Hii hapa.
Basi dua hizo hapo.
Bwana jamaa design kama ame nchi kavu nini na nini, mtoto wa ng'ombe mbuzi, mtoto wa mbuzi ng'ombe, sijui na nini. Lakini yote kwa yote hiki ni Kijiwe Zengwe nami ni Captain Fantastic. Uzazi huu mwanangu. Uongo.
Eh, 15.
Shilingi ngapi hivi? 15. Ah, 15 bei mwanangu, mbona bei sana.
Hamna.
Sasa sikia mwanangu. Hivi mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, si ndio? Mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Ah,
Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
mtoto mtoto wa mbuzi.
Mtoto tu. Mtoto wa mbuzi tu.
Eh, eh, eh.
Ah? Yaani turahisishe tu mtoto wa mbuzi hapa. Lakini mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama.
Mm.
Kwa hiyo amempendelea.
Eh,
Lakini mtoto wa mbuzi sasa makote yao kizazi mwanangu.
mtoto wa mbuzi ndio hivyo.
Kwa hiyo mtoto wa mbuzi ndama tu.
Eh.
So mbuzi tena.
Mm.
Ndama.
Eh.
Sasa mbona hapo tunaitikia ndama mbuzi?
Ah, mbuzi sio ndama, si mbuzi.
Sasa mbona hapo nimelikuza mara kwanza umesema mbuzi, sasa hivi ndama, sasa hivi tena mbuzi.
Ah, yule mtoto wa mbuzi.
Au sio? Basi bwana, haina noma mwanangu, mimi nitakutafuta ili koti nalitaka ili. Au sio? Bwana jamaa kama unataka kumsikiliza nini hapo, design kama na makoti nini ya kwenda makoti ya kiukali. Ametoka kuzungumzia hapa kati ya mtoto wa mbuzi na mtoto wa ng'ombe na jinsi gani ambavyo umeweza kumsikia. Hiki ni Kijiwe Zengwe nami ni Captain Fantastic. Na mwisho wa siku nimetulia sehemu moja na nimehitimisha kile kitu ambacho nimeagizwa au kile kitu ambacho nimetumwa kupita katika vijiwe vyote ndani ya Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam. Na kwa leo nilikuwa maeneo ya Tandale Uzuri, nimekuja kuzungumza pamoja na wadau, lakini vile vile umepata kusikiza benchi la ufundi kutoka katika mchambuzi wetu, lakini umeenda kusikiliza kweli za soka kutoka kwa Ume Suleiman na hata sielewi. Umeenda kusikiliza kati ya ng'ombe na mbuzi watoto wao wanaitwaje. Captain Fantastic, pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambuliwa kama mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambuliwa kama Adventure247 TV, lakini usisahau kupita katika ukurasa wetu wa YouTube channel, tunatambuliwa kama Adventure247 Media. Subscribe kwa kwanza kupata notification zote kwa kubonyeza alama ya kengele. Mpaka wakati mwingine, salute.